Na timu ya mpira wa miguu inaitwa KMC, na timu yetu baada ya kushiriki ligi kuu mwaka jana na kufanya vizuri ilipata nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, na kesho tuna mechi ya marudio na AS Kigali, na mechi hiyo itafanywa katika uwanja wetu wa Taifa wa Dar es Salaam. Sasa kubwa tulilowaitia ni kutaka kuwajulisha wana Dar es Salaam, wapenzi wa KMC, kwamba kesho kama mnavyojua, wiki mbili zilizopita tulifanya mchezo wa awali Kigali na tulitoka sare ya bila kufungana. Sasa kesho tunarudiana, na kesho afe beki afe kipa, ni lazima tuhesabu matokeo mazuri. KMC wote ni mashahidi, ni timu ambayo imeanza hivi karibuni, lakini tumeijengea uwezo wa kutosha kuweza kushindana kwenye michezo na hasa mchezo wa soka hapa nchini. Mwaka huu tuna malengo makubwa, tukiacha kwenye soka la au mashindano ya ndani, tunataka tuonyeshe uwezo na tufanye mageuzi ya soka na timu zetu hapa nchini kwa kuwa na timu ambayo inaendeshwa kisasa, kisomi na kuratibiwa na mwenyekiti wake mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni na usimamizi wa mheshimiwa diwani hapa pamoja na uongozi mzima wa timu. Timu yetu iko vizuri, imejiandaa vizuri, na kesho wana Kinondoni, wana Temeke, wana Ubungo, wana Ilala, wana Kigamboni, lakini wana Yanga na wana Simba, wana Azam ana kuishabikia timu hii ya KMC. Imekuwa mapinduzi ya soka nchini, lakini pia kujenga msingi pekee wa kuwa timu na vijana katika kujitegemea na kujiajiri kupitia vipaji vya michezo na kuleta mapinduzi na kuonyesha uwezo wake wa kandanda. Narudia tena, kesho afe beki afe kipa, lazima tuwaonyeshe maajabu. Cha msingi, wana Dar es Salaam tunawakaribisha sana uwanja wa Taifa kuanzia saa 7 mchana kwa ajili ya kuishabikia na kuishangilia timu yenu ya wana Kinondoni, timu ya KMC. Karibuni sana.